Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. E bwana, kuna baadhi ya mambo ambayo kiukweli nikiangalia kwa haraka haraka nahisi ya kwamba inakuwaje au kwa nini imeweza kuwa hivi, lakini pia kiukweli kabisa mimi nikasema tu kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo katika maisha haya vinachangia mpaka watu maisha yao katika namna moja ama nyingine kuendelea pia kuwa magumu kwa yale mambo mengi ambayo pia yanaendelea kutokea. Tunaweza kuona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vitu vingi sana, lakini mwisho wa siku yanatokea mambo mengi sana na tunabakia tu kuweza kumlaumu Mwenyezi Mungu, kumbe ni sisi wenyewe tumemkasirisha yeye muumba mbingu na nchi mpaka mambo yote haya kuweza pia kutokea. Swala hili ambalo pia limeweza pia kuvaa sura mpya kabisa hasa katika ulimwengu huu hapa hivi ni swala la ndoa za jinsia moja. Imekuwa ni kitu fulani hivi ambacho kimepigwa sana vita nje na ndani ya nchi, lakini pia all in all watu wengi sana hivi wamekuwa vile vile pia wakijihusisha na masuala hayo bila kujua ya kwamba ni kinyume, na vile vile kimaandiko ile ni sawa na kwamba unaikutanisha mbingu na ardhi kwa pamoja, alafu mwisho wake matokeo yake sasa ni kitu fulani hivi ambacho hakijawahi pia kutokea. Hichi ambacho pia nimeweza kusema ni miongoni mwa vingi, lakini pia wako wengi ambao wanaosemekana wanafanya kitu hichi kwa haraka haraka, appearance zao ukiangalia huwezi kuamini hichi ambacho kilichopo, lakini utakuja kuprove hata pale ambapo tulipoweza kumuona mwadashosti wa kuitwa Amber Rutty kwa kitu kile ambacho pia alichoweza kukifanya. Mimi nikasema tu ya kwamba ilikuwa ni jambo fulani hivi ambalo kiukweli la kuvunjana moyo, kuachana tamaa kwa zile video zilizoweza kuvuja. Hatima yake ya kwamba hata kama zikiweza kulipwa shilingi ngapi kwa ajili ya fine, lakini pia ana uzazi ambao pia anaendeleza, zile video haziwezi kufitika katika mitandao ya kijamii, familia yake mpaka wajukuu zake watakuja kuziona, na mwisho wa siku basi ni aibu ambayo ameweza kujitengenezea katika maisha yake. Lakini pia naisoma habari hii kwa uchungu mkubwa sana, ukizingatia huyu mtu ambaye pia ameweza kufanya tukio hili ni inspiration kubwa sana kwa watu, ameweza kubadilisha maisha ya watu wengi sana. Lakini sasa kwa hichi ambacho kimetokea kimeweza kabisa kudestroy CV yake yote. Da, yani mpaka naishiwa pumzi ya kuweza kusema hichi ambacho pia nataka nikilete mbele yako sasa. Lakini kubali kataa ni kwamba Haris Kapiga, yule presenter wa Clouds Media Group, ambaye kiukweli na yeye pia ni mchungaji na ni MC, na tunajua kwamba mchungaji kazi yake ni kuwapeleka kondoo wake katika njia ile inayopaswa. Kumbe yule jamaa bana, kutokana na audio ambayo imeweza kuvuja sehemu nyingi, yule jamaa anajihusisha na masuala ya ushoga, na mwisho wa siku audio ile imekuwa ikimuonyesha photographer Diamond Kiface akiwa anaongea naye kwenye simu kwa miadi ya kwamba aende akamfungie CCTV camera nyumbani kwake. Na baada ya kufika pale, jamaa kama alimng'ang'ania hivi na kutaka jamaa kama aweze kutembea naye na kufanya naye mapenzi kinyume na maumbile, lakini Kiface kama akawa anakataa. Mwisho siku akataka paka amuumize sehemu zake za siri kwa kumvuta na kumng'ang'ania. Baada ya Kiface kuweza kumponyoka pale, anasema kwamba alikimbia na kuacha funguo zake za gari mule kutokana na hiyo audio ambayo imeweza kuvuja, Kiface akiwa anamhadisia msichana mmoja hivi, na ikaweza pia kuvuja kwenye mitandao ya kijamii. Akasema swala ambalo anakulifanya ni yeye kuweza kutoa taarifa pia katika kituo cha polisi kwa hicho ambacho pia kimeweza kutokea kwa ajili ya usalama wa kwake mwenyewe, ili asije akatokea mengine makubwa, alafu mwisho siku Kiface akaonekana ya kwamba yeye hakuweza kumripoti mtu huyo. Mimi nilivyosikia nilishtuka sana, kwa sababu first of all ni bro ambaye pia amenipa inspiration sana kubwa katika maisha, lakini kwenye hili limeniumiza in one way or another. Nikaona tu ya kwamba pia wewe usikie na vile vile tuweze kujifunza. Tunajitahidi kuweza kuomba Mungu atuletee mvua sehemu za vijijini ili watu waweze kupata mazao, lakini mvua hazipo na chakula pia kinaonekana pia kinakuwa cha shida. Lakini sasa mvua zinakuwa ni nyingi, zile za mafuriko kuweza kuharibu na kuua watu sehemu zile ambazo hakuna mashamba. Can't you imagine kama Dar es Salaam mjini mvua zinakuwa ni nyingi mpaka watu wanakaa juu ya mabati. Kumbe tu hiyo ni adhabu ambayo Tunapewa kwa ajili ya watu wachache ambao pia wameweza kujiingiza katika matendo mabaya na yasiyofaa kibinadamu. Ipo hivyo. Drop your comment hapo chini, niambie lolote. Usisahau kulike na kusubscribe. Naitwa African Ruben, lakini pia unaweza ukaniita Kenny the Conscious pia, au pia unaweza ukaniita the King of Social Media. Mimi nikasema tu kwamba amani nyingi sana kwako, lakini usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuzipata zote habari. Mimi sina mengi bana, nikwambie tu endelea kujienjoy. I'm out here. Bye.